Mtazamaji wa Kayuni TV, miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo, ambapo mpaka sasa jitihada za kuendelea kuokoa miili na baadhi ya majeruhi zinaendelea, ambapo mkuu wa mkoa Songwe amethibitisha kutokea kwa ajali hii.
Taarifa mbaya au ni tukio baya ambalo limetokea katika mkoa wetu wa Songwe. Naweza kusema kwa kweli hii ni taarifa mbaya au ni tukio baya ambalo limetokea katika mkoa wetu wa Songwe. Tumepata taarifa kwenye saa 4 kwamba kuna ajali ambayo imetokea hapa Ichenjele 1. Nimepata taarifa hizo kwamba kuna lori ambalo limegonga na kulalia posta iliyokuwa inatoka Mbeya. Nimefika eneo la tukio, nimekuta kwa kweli tukio hili ni baya na la kutisha. Mpaka sasa vijana wetu wa polisi wameweza kufanikiwa kutoa maiti kama 17 ambazo zingine zimekatika vibaya vibaya, na bado operation ya kuendelea kutoa miili mingine kama ipo au kusafisha njia sasa ili magari mengine yaweze kupita inaendelea. Kwa kweli ninachoweza kusema kwa sasa hivi ni kwamba hii ajali ni mbaya sana kwa mkoa wetu. Lakini niwapongeze vijana wa polisi na wananchi ambao saizi usiku wameacha usingizi, wamefika eneo la tukio ili kuweza kuokoa maisha au kurudisha hali sawasawa kwa baadhi ya waliopata ajali, lakini pia hata kutoa magari barabarani ili ya wasafiri wengine waweze kuendelea. Kwa kweli kwa sasa hivi hilo ndio ninaloweza kusema. Sisi kama mkoa taarifa hizi tunazipokea kwa masikitiko makubwa, na tunafanya kila aina ya juhudi sasa ya kuhakikisha waliofariki wanapata huduma zile wanazostahili, na waliojeruhiwa tumewafikisha hospitalini, wako watatu mpaka sasa, na tunaendelea pia na kusafisha hii njia.
Kimsingi hapa hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Songwe tumepokea miili 17 ya waliofariki katika ajali hiyo, lakini tumefuatilia pia katika hospitali ya Ifisi iliyopo Mbeya vijijini, pia kuna majeruhi wawili waliopelekwa kule na wao wamefariki. Kwa hiyo jumla ya waliofariki katika ajali hii ni 19. Miili 17 imehifadhiwa kwenye hospitali hii ya Vwawa iliyopo Mbozi, na miili miwili imehifadhiwa katika hospitali ya Ifisi iliyopo Mbeya vijijini. Hatukuweza kupokea majeruhi hapa. Kwa hiyo waliohusika katika ajali hile kwa bahati mbaya wote wamefariki.